To my channel. And also press this bell icon.
Chama amekuwa akihusishwa sana na kikosi cha Yanga Afrika kuweza kusajiliwa kwenye madirisha mengi ya usajili. Je, tutegemee hili dili kuweza kutiki, na endapo likitiki, ni kipi ambacho Chama hajakifanya kwa Simba akaenda kukifanya kwa Yanga, na pengo gani ataliacha kwa wekundu wa Msimbazi Simba akaenda kukifanya kule kwa kikosi cha Yanga Afrika?
Kwangu mimi niseme tu kitu kimoja. Huwa wenyewe Waswahili wanakuambia lisemwalo lipo, kama alipo linakuja. Kwa hiyo limesemwa sana, hata likitimia ni kawaida, kwa sababu kuna dhama zinafika. Ndio maana na previous mazungumzo yangu nikiongea nyuma, alicheza Emmanuel Okwi Simba katika kiwango kikubwa, lakini baadaye akaja akaenda Yanga, watu wa kushangaa, akarudi tena Simba. Kwa kwangu mimi Clatous Chama kwenda Yanga sio ni kitu cha kushangaza, kwa sababu alishatoka Haruna Niyonzima kutoka Yanga akaja zake wapi? Akaja zake Simba, ni kitu cha kawaida. Kwa kwangu mimi tu hilo jambo alitoweza kuteteresha sana, kwa sababu Chama hakuna kitu ambacho Simba wanamdai, na pia mashabiki wa Simba wamdai, hatumdai Clatous Chota Chama kwa sababu ametupa FA, amewapa kombe la NBC Premier League, amewapa kombe mara 4 mfululizo, umeona, amewapeleka kwenye robo finali, amefunga magoli muhimu. Kwa hiyo Chama hakuna kitu ambacho hajakifanya zaidi tu ambacho kitu matarajio anayotaka ni kwenda klabu bingwa, kwenda kuchukua labda finali, kufika kwenda kuchukua kombe hilo, ni kitu ambacho hakuweza kuwapa nini Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine kusema kama kwenye mafanikio Simba ameifanyia Simba mafanikio mingi. That's why leo unaona ameweza kufanyaje kuwa ni mchezaji mkubwa na mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye ameonyesha mafanikio mengi kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo kwangu mimi hana anachomdai Simba na hakuna wanachomdai wana Simba. Hata akienda Yanga ni pati ya uchezaji nao Yanga, Simba wanatakiwa watafuta mchezaji mbadala wa Chama, kwa sababu walikosea na wakachelewa kufanya hicho kitu mpaka mtu anaondoka. Kwa hiyo watajifunza, naweza wakatafuta mchezaji mwingine mbadala wa Clatous Chota Chama.
Lakini wanasema Simba bila Chama haiendi. Endapo akiondoka Chama katika kikosi chekundu wa Msimbazi Simba, kwa Simba hii ambayo inaonekana kila sehemu mashabiki hawaisapoti timu, viongozi na wachezaji inaonekana kama kuna mgogoro. Sasa akiondoka kipenzi ambaye kidogo inajenga timu, huoni kama ndo mpasuko wa Simba utazidi kuendelea?
Sasa kwa kipindi hichi na kwa mwaka huu watu ndio watajua kwamba Simba bila Chama inaenda, kwa sababu Chama si mchezaji. Chama ameikuta Simba na Simba imechukua vikombe takriban vingi kabla Chama hajakuja. Wamefanya maajabu mingi ambayo hata Chama yeye mwenyewe hakuweza kuifanya, wamefanya watu wa nyuma kipindi hicho Chama ambapo hayupo. Kwa hiyo ni pati ya football. Kama yeye alikuwa na mchango wake umeonekana, atakuja mwingine ataonyesha mchango wake na utaonekana. Leo hii Yanga sio walikuwa kina Mayele, watu wakasema Yanga bila Mayele haiwezi na ni mfungaji, lakini ameondoka leo still wamekuwa wanaongoza kwa magoli, wanafunga na mpatikana mwingine na watu wamemsahau. Kwa hiyo katika football inaenda kipindi, inakuja anakuja mchezaji anakuwa ni legend, anaondoka na mambo yanaenda. Kama aliyopita ukiangalia timu za Ulaya, wamepita kina Thierry Henry, wakina Beckham, lakini timu bado still timu zimechukua makombe na zimeendeleza moto wake. Kwa hiyo ukiona mtu kaondoka, ujue kuna mbadala wake atakuja na atakuja kuonyesha makali.
Unaiona nafasi ya kikosi cha Yanga Afrika kuweza kumsajili? Je, nini wamekiona kwa Kibu Dennis na sio kwa wachezaji wengine, kama endapo Yanga Afrika likienda kukamilika hili dili?
Uwaga mara nyingi ni kawaida kwa hizi timu zetu za Simba na Yanga kuwaniana wachezaji, kukomoana, hiyo ni kitu cha kawaida. Na inapofika time mtu anaangalia maslahi yake. Maslahi it's better sana kwa mchezaji, kwa sababu career za mpira ni za muda mfupi na mpira pia huwa zinachezwa kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo unapochanga karata yako vizuri, baadaye mafanikio yako utakuja kuona wewe na familia yako. Kwa hiyo kwangu mimi Kibu Dennis ni kweli amegoma kusaini mkataba Simba Sports Club na anambembeleza, lakini kwake yeye anaona ni yuko sawa, na huwezi kumjaji mtu maamuzi yake kwa sababu yeye ndio mchezaji, yeye ndio nini. Lakini huwa mara nyingi wachezaji wanatolewa sana na platform hizi za Simba na Yanga. Kwa hiyo hesabu hiyo ya kuchukuliana wachezaji Simba na Yanga ni kawaida, na pia sio Simba na Yanga tu, hata Azam wameonyesha msuli wa pesa kutaka huduma ya Kibu Dennis, hata Yanga Africa. Na ukiangalia ni mchezaji ambaye ana mfululizo wa kuwafunga Yanga Africa. Aliwafunga kwenye mechi ya nini ile 2-1, akaja 2-2 ile akaja akafunga goli mechi 5-1 na yeye akafunga.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na pia namba zake ni nzuri, sio kwamba mchezaji mbaya. Kwa kwangu mimi naona kwamba hapa kuna kitu fulani hivi kipo nyuma ya pazia. Kwa hiyo tusubiri muda ukifika itaeleza kwamba Kibu Denis ataenda labda ni Azam au ni Yanga au ni hizo ofa nyingine kutoka nje ya nchi, kwa sababu hii ni keri ya mpira na mtu akiyafanya uamuzi wake baadaye ili ije kumleta manufaa kwake ni bora.
Thamani ya Kibu Denis inaelezwa kwamba ni milioni 500. Ukimtazama Kibu Denis wa Simba na ukitazama thamani yake, je, ni vitu viwili vinaendana au wekundu wa Msimbazi Simba wanataka kuchezea shilingi kwenye tundu la choo?
Market value ya mchezaji inafahamika kutokana na meneja yake mwenyewe ni vipi ame idominate hiyo market value ya huyo mchezaji wake, kwa sababu siwezi ukaniambia kwamba Kibu Denis labda thamani yake ya milioni 500 isiyo kwa sababu ni mchezaji wa ndani, au inaweza ikawapo, inaweza ikawepo ikawa thamani yake ni hiyo, kwa sababu kwa kiwango chake kinaweza kikaonyesha na kikadhihirisha, kwa sababu Kibu Denis amejitahidi sana na ni mtu ambaye yule yao Kwasi Atola ni mchezaji mzuri, lakini kwa Kibu Denis juzi nilikuwa naomba maji nje, kile ikiwekwa Kibu Denis anatembea naye. Ni mchezaji wa kwanza kutimuliwa na Kibu Denis, katimuliwa kweli kweli. Kwa hiyo mimi kwangu mimi inawezekana, kwa sababu kama Luis Jose Miquissone kipindi kwa kwenye ubora wake aliweza kusajiliwa karibu takriban bilioni 2 kama sijakosea kwenda Al Ahly. Kwa nini Kibu Denis isiweze kusajiliwa kwa pesa kubwa? Kwa sababu kwa Tanzania kwa thamani ya milioni 500 tunaiona kubwa, lakini kwa nchi kama Spain au Denmark au wapi Ulaya huko France, wakimhitaji mtu kama huyo ni rahisi sana kwenda kufanyaje, kwenda kusajiliwa kwa takriban ya nini ya pesa hiyo kubwa, kwa sababu wenzetu hela zao zina thamani kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kawaida kwa thamani ile ya milioni 500.
Nafasi ya tatu inaonekana ndiyo ambayo Simba huenda sehemu hii akaweza kuishia. Wengi wameshamtoa katika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza inaonekana kama Yanga Afrika ndiye ambaye asilimia 90 ndiye ambaye ataenda kuichukua. Nafasi ya pili, nafasi ya tatu kati ya Azam FC na wekundu wa Msimbazi Simba, unaona nani ambaye ataenda kumaliza katika nafasi ya pili na nani nafasi ya tatu?
Mimi nina imani bado mechi zinaendelea na mechi bado zinachezwa na ligi yetu unajua ni ngumu. Na ukiangalia ni timu ambazo zinakutana na timu zote zinafika katika hatua ya kushuka daraja na nini, wao wanakuwa wakali sana ikifika hatua hizo. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema tu Simba bado anao nafasi, kwa sababu anao mechi na Azam. Hiyo ndio itampa hatima yake yeye ya kwenda kwa nafasi hiyo. Ana mechi leo na Mtibwa ambacho ni kiporo chake anatakiwa kimalize. Kwa hiyo kama akishinda leo na akashinda na mechi ambayo hiyo ya Azam FC itakuwa ni kama takriban bado pointi 1. Na huku Azam ana mechi nyingine bado ngumu na ana mechi nyingine anakucheza. Kwa hiyo vyovyote vilivyo anaweza akachanga karata yake nzuri akaweza kufanikiwa kuwa nafasi ya pili katika ligi ya Tanzania, kwa sababu ni mtu ambaye ana uzoefu na anajua ligi hii kuicheza, na mtu ambaye ana experience kubwa anaweza kufanikiwa.
Kuna biashara hapa ambayo inaitwa Nipe Nikupe. Inahusishwa kwamba Prince Mpumelelo Dube anahitajika katika